Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mashabiki wa Diamond Platnumz kutokea Senegal. Mashabiki wa Diamond Platnumz kutokea Senegal huko Zanzibar. Kiukweli mambo ni mengi, mambo ni moto, na hizi tuzo za Trace kufanyikia Tanzania kiukweli ni jambo kubwa, na watu mbalimbali wamekuja, na huyu mama anadai alikuwa amekuja hapa Zanzibar, lakini amepata dharura kwao, anaondoka kikazi zaidi, lakini anamwahidi Diamond Platnumz kwamba atarudi na yuko na mabinti zake. Sasa watu wanadai kwamba Diamond Platnumz katambulishwa hawa mabinti, huyo mama angelimjua Diamond hata asingemtambulisha kwa mabinti zake. So nadhani tusikilize hapo akipiga story mbili tatu
She comes from Senegal for you. Just yeah, and she leaves tomorrow.
From Senegal. Oh, Diamond, I am so happy to meet you.
Yeah.
Why are you leaving tomorrow?
Nice. No?
Yeah, she leaves tomorrow because she works.
Yeah. Yeah, I work a lot.
Yeah.
Oh, it's a real pleasure. Sors l'appareil, toi. It's a real pleasure to meet you. I'm so proud of you. The music, your style. I cannot talk. I really. Yes, I'm a mama, but you know, I recognize your expertise. I don't know how to tell it in English
Yes.
Merci beaucoup.
because I speak French.
She was very excited.
Tu parles français?
Oui, bien sûr.
Ah, c'est bon, c'est bon.
Ouais.
Donc on a hâte de voir le show de
No,
You have.
demain.
I can speak.
It's not only comment ça va.
It's not only comment ça va.
Yes, you know, you sing, comment ça va, hello, and everything.
Yeah.
I'm from Senegal, and I can tell you, Nanga def.
Nanga def, yes.
Yes, Nanga def.
Wally Seck told me that one.
Continue, continue.
Mais si, j'ai déjà
Mais continue. It's very important for me, you know.
She has to believe it. It was real.
We talk about you every day since we're here.
Every day.
Yes, really, really.
Every day. That's why.
Where's Diamond?
So then why are you
That's why.
Where's Diamond?
leaving? I want you to be there so you can see my performance.
Yes.
I will come back. I promise you, I will come back.
Yeah.
Imagine I'm putting all this work for you and you leave.
For you, for
Oh,
No, but you know, I am since Sunday, I am here because my only aim is to meet Diamond.
you, for you.
When
Yeah.
yes.
I work a lot, when I am...
Yeah, a picture, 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 picture.
Oh, Diamond, Diamond, I'm so I'm sorry, thank you so much.
Thank you so much. Thank you for your time.
Thank you, thank you, thank you, bro.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you,
Thank you.
And continue to make us happy.
thank you. Yeah, fine. 15 minutes, between 20. Great.
I'll make sure that I make you proud. I'm not gonna let you down.
Oh, thank you, thank you, thank you, bro.
Thank you, thank you, thank you very much.
Thank you.
Thank you.
kama ambavyo tumetoka kuangalia. Basi naona huyo mama hajamjua Simba vizuri, yaani kaleta mbuzi buchani mwenyewe na mikono yake. Umeua mwanangu, nyama ni nyingi sana, acheni jamaa faidi tu. Kikubwa tuanze tunza tarehe tu, kwa sababu Diamond ukimbilia kusingizia jamii ilikuwa ni mwaka jana au miaka mitatu iliyopita. Leo tuwekeni tarehe vizuri. Mama mwenyewe hapo anatamani mmojawapo hapo atoke na Diamond Platnumz, ni vile tu hawezi kusema. Nimeshaziona hizo dalili na baba mwenyewe japo mbio mbio ni hatari. Haya, anasema kwamba ila hiyo familia wangemfollow Karima Story tu wangejionea wenyewe mambo ya Simba. Da, ila watu bwana. Unafanya mchezo nini na Diamond? Nimecheka kwa sauti jamani, waja. Yani mnaona yeye mbeba takataka kila ana maana gani huyo? Hajamalizia kuna sehemu akataka kama mbuzi washikwe mikono hivi, akakumbuka Zuchu, anaona akasema tutakutana Senegal. Ya ameandika nini hapo? Ameandika nini hapo? Huyu akasema kwamba Mondi analetewa kwamba Mondi anaelewa Kiingereza kweli. Hii ndiyo maana halisi ya msanii mkubwa. Maji na mafuta vinajitenga. Nionesheni za Mario za hivi. Mario anajulikana Kariakoo na Jangwani tu. Unaacha kusema Alikiba, unamsema Mario wa juzi. Anasemaje huyo? Anasema kwamba mama atajuta kutambulisha watoto wake kwa Diamond.
Atajuta bali target, hatajuta bali target yake itakuwa imetimia. Angejuta kama angekutana na kaka yako. Kumbe hata wewe umeona na watoto wenyewe kautaka, maana wanamwangalia sana Simba. Hivi kwa namna gani mtu anashindwa kuandika mpaka umri huu jamani? Inasikitisha sana. Sema tu wabongo wanapenda kumchukulia huyu bwana poapoa, ila heshima yake anaopewa huko nje ni hatari. Namuona King'ang'a anachungulia mapigo ya moyo, anaenda kasi kweli kweli. Mama jamaa hatoi kodi huyo. Sema Diamond Platnumz huwa ana heshima sana isee. Lakini pia hiyo ni siri kubwa ya kufanya kuzidi kuwa mkubwa. Diamond tunakujua vizuri mzee baba. Mimi sio mtabiri, ila nakwambieni Simba ataanza na huyo dogo mweupe. Da, anasema kwamba usiongee kwa sauti wewe. Mimi ni mwenyekiti, mimi ni anasema kwamba usiongee kwa sauti sana, ni mwenyekiti wetu wa UWABATA huyo. Haka kalikovaa kaptula kameonyesha hisia za wazi kabisa. Leo katamsumbua sana Simba DM. Wangemjua mzee wa kodi akacheka. The love is too much. I love this. She is so grateful with her compliments. Anasema kwamba kiukweli Mungu ambariki. Diamond Platnumz anavyokubalika, anasema kwamba Diamond Platnumz anavyokubalika usioe utapoteza mashabiki wengi sana. Mwendo ni ule ule. Zuchu tafuta mzenji mwenzio ruksa. Mwamba akioa atapoteza bahati. Kaka amekuwa mkarimu sana kupokea wageni kama jinsi anavyopokelewa yeye kwenye nchi za watu. That is great Simba. Yeye ndo mwenyeji, lazima awapokee vizuri. Hisia ni kali sana. A got for a reason. Nimependa usomaji wako wa comment, usomaji wa kimya kimya. Mungu akuweke daima Simba na Masimba, Martha Kareta na wanaye Buchani. Don't force Diamond Platnumz wetu kuoa, ndoa hazilazimishwi jamani. I see the love. Imagine hawa wametoka Senegal wamekuja kumuona Diamond Tanzania, alafu wanaogopa hata kusalimiana naye. Hii ni kubwa sana. Respect brother. Usisahau notes, marufuku kugharamia, gharamia kwa Zuchu tu. Kibakuli anamkaribisha nani lakini na yule Komi number 1 wako wapi? Eti Komi number 1 anasema kwamba yes I can see, this is true definition of love. Diamond Platnumz ndo msanii pekee aliyeifanya Tanzania ijulikane kimataifa. Big up brother. Angejua mwamba ni ngozi, sema ndo vizuri wakijaa baba na baruza. Simba na masimba, mama hamjui huyo. Yaani Diamond Platnumz ikawa kivutio cha utalii, kila anayekuja anataka kumuona yeye tu. Mama anajiaprotisha mwenyewe kwa Simba, hamjui huyu. Jamani muwe mnaonesha na za Omari jamani, sio za Simba tu. Kwa hali hii Zuchu mtamuita King'ang'a hadi mchoke. Simba amefanya vizuri kutuonesha attention kwa hao mabinti. Now you are so matured enough Diamond Platnumz.